Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-akramin wa man da'a bi da'watihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fursa hii tulionayo, nasaha tutakayoizungumza leo, tutazungumza kuhusu khuluqun min akhlaq al-islamiyya. Tutazungumza tabia miongoni mwa tabia kubwa za dini ya Uislamu, na tabia hii ambayo tutaieleza, lan tajidahu illa wasata unasin amanu bilislami wa ashu lahu, huwezi kuipata tabia hii ila uishi na watu walio Waislamu na wanaishi katika mazingira ya dini safi. Tabia hii inapatikana wapi hasa? Tunaipata kutoka kwa sahib al-khuluq al-azim, kwa mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyesifiwa na Mola wake, wa innaka la ala khuluqin azim. Tabia tunayoikusudia ni kwamba ni tabia ithar. Ithar ni tabia ambayo imetajwa ndani ya Surat al-Hashri, sifa kubwa za waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha hawa ndio waliofaulu na ndio wakweli wa iman. Alipowasifu Ansari, masahaba watu wa Madina, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ma maana al-ithar? Ithari maana yake ni nini? Ithari maana yake an tufaddila akhaka ala nafsik, ni kumtanguliza mbele ndugu yako kuliko nafsi yako, kumweka mbele, kuona kwamba haja yake ni kubwa zaidi kuliko yako, kuona kwamba akipata yeye ni bora zaidi kuliko kupata wewe. Kwa hivyo uko tayari kujinyima apate yeye, umpe yeye, wewe ukose umwachie yeye. Hii ndio maana ya ithar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba malezi kuhakikisha kwamba wameishi na tabia hii ya ithar. Tuangalie mifano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalea masahaba juu ya hii tabia ya ithar. Kuna wakati mji wa Madina huja kukawa na baridi kali sana. Imetokea safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembea, mwanamke wa Kiansari akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anahisi baridi. Hili likamgusa yule mwanamke, akasikitika sana, na aliloamua, nasajat abaatan wajaat biha ila nabii sallallahu alaihi wasallam tu'tiha iyahu. Alishona nguo kama mfano wa sweta vile, nguo nzito ambayo inazuia baridi. Alikuja nayo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, Rasulullah, nimekushonea hii nguo, nimekuletea ni yako uvae, itakusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea, na kawaida yake alikuwa hana tabia ya kukataa tunu anapoletewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam labisaha liawali marratin wa kharaja biha ila ashabihi, alivaa ile nguo siku ya kwanza alipoivaa ametoka kukutana na masahaba. Fanadhara ilayhi rajulun ansariyun faqala ma ahsana hadhihi alabaa. Bwana mmoja wa Kiansari alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile nguo aliyoivaa Ilimshangaza, ilimvutia kweli, akaiona ni nguo maridadi, akawa anaisifu, ya Rasulullah, hii nguo uliivaa ni nzuri kweli kweli, aksiniha ya Rasulullah, na kuomba nipe mimi nguo hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaomwelewa wanasema hakuna atakayemuomba chochote kile au yatamnyima. Ndiyo tabia yake, unapomuomba chochote kile yuko nacho anakupa. Fa idha bihi yakhla'uha fi lhal, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale yule sahaba alipomuomba ile nguo ampe, alivua na kumpa. Fanadhara ilayhi sahabatu nadhrata inkarin, masahaba walioshuhudia tukio lile walimgeukia yule mwenzao kumwangalia na inkar, yani wamechukizwa sana na vile alivyofanya. Wengine wakamwambia, madha faaltahu inna nabiya yahtajuha, sasa hii ni tabia gani wewe unaoifanya? Na wamwelewa vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimwomba kitu atakupa. Alafu Mtume anahitaji hii nguo wakati wa baridi kama huu, aliletewa kwa sababu imsaidie na baridi. Utamnyang'anya vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule sahaba jawabu lake alizidi kuwakera zaidi wale wenzake, akawaambia, walakini ashaddu ihtiyajan laha min an-nabii, lakini mimi nahitaji zaidi kuliko Mtume, yani haja yangu ni kubwa kuliko hata yeye. Masahaba wakashangaa, wakaanza kuchukizwa na yeye zaidi kwamba anatoa hata na ujeuri na dharau maneno yake. Kabla hawajamuuliza swali, akawakamilishia majibu yake, akawaambia, inni uridu an aj'alaha fi kafani hina amut, mimi lengo langu si kwamba nina haja na hii nguo niivae, la, lengo langu nataka hii siku nitakufa iwekwe katika sanda yangu, yani iwe nitavishwa mwilini pamoja na sanda nikafiniwe, kwa sababu ni nguo ilitolewa katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilitolewa mwilini mwa Mtume. Kwa hivyo mimi lengo langu nataka hii iwe ni sanda, yani baada ya kufa nivishwe katika mwili wangu. Ndio hapa masahaba walimuelewa. Lakini akhi alkarim, angalia Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na tabia ya ithar, alivyokuwa akiwalea masahaba na tabia hii. Hakuwa ni mtu anajipendelea nafsi yake tu. Hata wakati wa vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, itabidi watu watatu watumie kipando kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajigawa yeye na masahaba wawili, Ali bin Abi Talib na Abu Lubaba, akawaambia, mimi na nyinyi tutakuwa na kipando hiki kimoja, tutapishana. Masahaba wakakataa kumtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapanda yeye. Baadaye akateremka, akamwambia sasa ni zamu ya mwingine. Ali bin Abi Talib na mwenzake wakamwambia Rasulullah, sisi tutatembea, haiwezekani sisi tupande juu ya kipando, wewe unatembea na mguu. Akamwambia lengo lenu ni nini? Ikiwa mafanya hivyo ili kupata thawabu, basi hakuna anayehitaji thawabu kunishinda mimi. Na ikiwa mafanya hivyo kwamba nyinyi mna nguvu ya kutembea, mnaweza kwenda mwendo mbali, hakuna anayenifika mimi, mimi nina uwezo zaidi wa kutembea kuwashinda nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi alipoteremka sahaba mmoja akapanda, na mpaka ikafika zamu ya mwingine, ikawa wanakwenda hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujiona nafsi yake ni bora abaki na kile kipando yeye tu atembelee yeye. Kwa hivyo haya ndio mafunzo ya Mtume sallam na tabia alikuwa nayo alivyokuwa akiwalea masahaba hawa watukufu. Tuachie hapa, tutazungumza mfano mwingine na wa pili katika kikao kingine. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.